Kwa muda sasa visa vya utovu wa nidhamu umeendelea kukithiri mjini Mombasa, huku familia nyingi zikishindwa ni wapi pa kupata haki, kisa cha Haron Ondiek kikiwa cha nne ndani ya juma moja. Peter Samuel, nduguye mwenda zake, ameweka wazi kuwa Haron Ondiek aliyekuwa akifanya kazi katika kampuni ya Ajab aliuawa maeneo ya Likoni mkabala na Kenya Power na majambazi bila hatia yoyote, ila amemwomba mbunge wa Likoni Mishi Mboko kuwasaidia kwani hawajui pa kuanza.
Huyu amekufa, aliuawa na majambazi, ni ndugu yangu, anaitwa Haron Ondiek Samuel. Mimi nashindwa, huyu ndugu yangu alikosea nani? Huyu ndugu yangu aliibia nani? Angalia, ameacha familia, mtoto mdogo, hawajui waanze na wapi na waelekee wapi. Sisi tunaomba saa hii mahali tumeachwa na mzigo mkubwa, kupanga mazishi, kupanga programu zingine za nyumbani. Tunaomba yule mbunge wetu wa Likoni Mishi Mboko, mahali ulipo, tafadhali tunaomba ujitokeze, ukuje karibu na sisi tusaidiane ili tuweze kufikisha huu mwili nyumbani.
Rebecca Anjera, mkewe Haron, akiwa katika hali ya huzuni na majonzi, amesema ameachwa mjane mdogo sana ikilinganishwa na hali duni za kimaisha na kushindwa kulisha familia yake, akizidi kuomba haki na uchunguzi kutendeka.
Ni mdogo bado mimi kuachwa mama mjane kwa sababu sina otherwise. Yeye mwenyewe alikuwa anahangaika usiku na mchana kutafuta riziki asaidie familia yake. Sasa ndio nilikuwa naomba serikali ingilie katikati ipate uchunguzi wa kutosha ili haki itendeke kupitia mimi na watoto wenye ameniacha nao.
Alifujo, afisa katika shirika la kutetea haki za kibinadamu Haki Afrika, ameweka wazi kuwa Haron alikuwa amepigwa na kifaa butu, huku akizidi kuomba visa hivi kuwekwa wazi katika vyombo vya usalama na kuwaomba vijana kutokubali kutumika na wanasiasa, haswa wakati huu tunapoelekea katika siku za kupiga kura, ili kuzuia utovu wa usalama, akilinganisha na hali tatanishi inayoendelea katika maeneo ya Kisauni na Likoni.
Wito kwa vyombo vya usalama, kwa sababu hii wiki moja ama wiki mbili zimepita, kuna visa vya utovu wa usalama ambao vimetokezea kule Nyali, Likoni na Nyali, na ni visa zaidi ya 4 na watu wameumizwa, na hichi kimepita kiasi kwamba tumepoteza maisha. Naam, mwili wa Haron nimepitia nikauona, na ameumizwa katika upande wake wa kichwa ambao ilikuwa bado anatoa damu. So hii ni thibitisho tosha kwamba Haron aliuliwa na kifaa butu ambacho alipigwa katika kichwa chake.
Nikiripotia runinga Al Shifaa TV kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Esther Nzuma.